Nyambura, mbona uko katika hali leo? Unaona kama kuna mawazo mengi sana. Nini kinakupa shida?
Umeniita aje?
Niambie mke wangu. You're my wife. Kuna nini leo?
Ati wife. Umeona ile mchungaji ingine venye yako? Ile mchungaji ile. Umeona? Black. Ako amejaa. Nimeona hata ako na six pack. Ile ndio dume. Si wewe umekaa gunia hapa alafu unaita wife. Wife. Naweza kuwa wife yako. Ile ndio dume.
Sasa Nyambura mke wangu, unataka watoto dunia hiyo wawe na shepu moja hiyo hiyo, na kama mtu hana shepu ile basi ndio amekosa mwanaume? Eh? Kwa hivyo. Eh?
Enda kwenye naenda. Enda.
Mimi nilikuwa nimekufuata kujaribu kuondolea mawazo yako ulionayo. Eh?
Wife, wife. Wife.
Sasa mke wangu Nyambura.
Nini mbaya? Umejaa. Umekaa kaa gunia hapa alafu unakuja eti wife. Naweza kuwa wife.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tuna furaha kubwa sana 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 siku ya leo kuwa na mchungaji mpya katika kanisa letu. Mungu amefungua baraka zake zote katika siku ya leo. Hivyo basi, naomba mama wachungaji wote na wachungaji wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Kanisa limependeza, halijapendeza? Amina, amina. Ni vyema mkawafahamu na mkawatambua huyu ni nani na pia huyu ni nani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Hakika Mungu ni mweza yote. Mimi ni kama mnavyonifahamu, mama mchungaji, mke wa mchungaji wetu hapa, Mchungaji David. Amina, amina, amina. Amina. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa wanakondoo, labda mama ametaka nianze mimi hapa apate heshima kutambulishwa. Mimi si mgeni kwenu, ni mchungaji wenu. Tumekuwa miaka mingi, tumekuwa tukishirikiana katika dua nyingi sana tukiwa pamoja, na sasa mnaruhusiwa kuja nyumbani, maana kuna mama Joshua, mama mchungaji. Naitwa mchungaji Josh au Joshua. Kama alivyosema mchungaji mwenzangu, mchungaji David, kwamba leo tuna furaha hapa na nashukuru tumeshirikiana wote katika mambo yote haya. Niko na Mrs. Joshua ambaye ni mama mchungaji mpya. Sasa nilitaka nianze kuongea mimi kwanza, alafu yeye ndio apate kuongea, msikie na sauti yake. Haleluya! Kwa mwisho. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kama alivyotangulia kujitambulisha mama mchungaji wengine na mwingine bado ni mgeni, tumpokee tuwe pamoja naye kama mama mchungaji mwenzetu.
Amina.
Mimi ni mama mchungaji Mrs. John.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, mbona tuko kimya? Tumependeza, tutapendeza. Mchungaji amependeza, hajapendeza? Mama mchungaji, karibu sana kanisani. Karibu. Napenda kuwatambulisha au kujitambulisha mke wangu kipenzi. Anaitwa Mama Mungu. Na mimi nafahamu unanifahamu fikra mchungaji wetu. Mungu awabariki sana.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa sana. Ni hivyo tu mmesikia. Ni I'm so happy. Niko na furaha mingi juu ya kukuja kwa hii church. Still mimi ni mgeni wa hii church. By the way, tutakuwa pamoja. Venye mmesikia ni hivyo tu. I'm Mrs. Josh. Asante. Asante.
Haleluya! Oh, haleluya! Ni jambo jema sana sana sana. Kanisa limependeza sana. Tunaomba tumshukuru Mungu kwa pambio. Naomba upite mbele kwa ajili ya pambio. Bwana asifiwe.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Nyambura mke wangu, sasa unatakiwa ubadilike mama. Eh? Na maana ubadilike kuanzia vitu vingi sana. Hizo pesa unazovaa, yani kwa ujumla mavazi. Wanatakiwa sasa uvae mavazi ya heshima na yenye hadhi ya kuitwa wewe mama mtumishi. Eh? Unajua nyumba sasa imekamilika. Nyumba ikishakuwa na mke yuko ndani imekamilika. Na hakika waumini na wageni wengi watakuja akijua kwamba tukimkosa mchungaji mke wake yuko pale. Kwa hiyo unatakiwa ubadilike mama. Lakini vile vile hata hicho kinywaji sasa unataka upunguze. Na ikiwezekana uache kabisa. Sisi hatuko katika maisha mengine, my dear. Tafadhali, naomba unielewe kwa kweli.
Enda shopping. Uende shopping, ulete hiyo nguo yenye unataka. Nitaekelea. Na sitaekelea juu ati ya hiyo watu inakuja. Na sitaekelea juu yako. No. Ekelea juu ya David. David ni pastor. Akiona nimechange, Enjoy. So nitakelea juu ya David, enda ufanye shopping. Enda ulete.
Nyambura mke wangu, una nini? Muda wa kulala umefika, umeniacha mimi nimeingia chumbani peke yangu, nimekaa usingizi hauji, naona mwenzangu hayupo. Natoka nakuta hapo. Kwa nini mke wangu? Hebu twende tukalale bwana. Eh? Twende mpenzi.
Pastor, unapenda mimi?
Wewe. Sasa swali la kwanza mke wangu. Eh? Kwa nini sikupende? Wakati wewe ndo mke wangu. Nimeacha wanawake wangapi kila mkoa au janani, nimekuja kukuoa wewe peke yako. Wewe ndo nakupenda, hamna mwingine. Eh?
Unaweza saidia mimi?
Kusaidia? Ndio. Hasa kama kumsaidia mke wangu nitamsaidia nani mwingine? Unataka nikubebe hapa au unataka nini? Niambie mami, unataka kusaidia nini?
Unaweza convince bibi ya David.
What?
Convince bibi ya David akuje akuwe bibi yako, mimi niende nikuwe bibi ya David.
What?
Eh, si unapenda mimi?
Hapo sijakuelewa mpenzi. Sijakuelewa mke wangu.
Bibi ya David akuje akuwe bibi yako, mimi niende nikuwe bibi ya David.
Sasa mke wangu, sikuzalishana huko. Nitachukwaje mtu mimi ambaye simpendi? Eh?
Mimi napenda David. Tufanye exchanging.
Sasa mke wangu maneno gani tena ya kuambiana hapa? Eh, unadhalishana mke wangu. Ina maana mimi sio mwanaume.
Mimi napenda David. David napenda from my heart. Please, saidia mimi nipate David.
Ah, mke wangu hapo tena unanidhalilisha.
Na hii niliambia wewe before, ni wewe ukalazimisha. Niliambia sipendi wewe. Ukalazimisha, umeoa mimi. Saidia mimi nipate David. Please. Sasa ni hivyo umesaidia mimi ama?
Yaani mchungaji Jonas, hata si nianzie hapa. Kwa huyu mwanamke siamini hata hichi ambacho kinatokea. Siamini kabisa. Ni mambo hayaeleweki, mambo ya mkoroganyo. Hebu nikuulize mchungaji Jonas, ingekuwa ni wewe ungeweza kuvumilia haya? Eh? Ah.
Ni mtihani mkubwa. Atakuwa na matatizo gani sasa?
Hata sielewi. Hata sielewi kabisa. Nakosa cha kuongea kabisa mchungaji. Yaani kuna wengine mpaka wanashindwa kusema, lakini kwambie tu kwamba tangu nimuoe mimi Josh sijawahi kumgusa hata kidogo katika mwili wake. Maana mwenzangu mdomoni kwake kinachotoka muda wote ni David, David, mchana kutwa David, usiku kucha David, David. David. Jamani, utafikiri David tunaye hapo ndani? Eh? Ni nini hiki? Ni nini mchungaji? Eh? Ah! Jamani. Mwisho nitaacha kumtumikia Bwana.
Kuwa na imani mchungaji. Jaribu lako ni gumu sana mchungaji. Kuwa mvumilivu na subira ndugu yangu. Kazana na maombi na sisi tuko pamoja na wewe. Hebu fumba macho tumshukuru Mungu. E Baba mfalme wa wafalme, haujawahi kuacha mtu aliyekukimbilia. Hata siku moja hujawahi kuacha jambo bila sababu. Baba, tunakuomba kwa jaribu hili la mchungaji mwenzetu.
Ewe Mungu wa Israeli, huyo ibilisi apite mbali, usimruhusu huyo roho chafu.
Wow. Oh, my love. Missed you so.
Hivi huyu kapajua vipi hapa? Au alianza zamani tu wanamchezea akili. Mke wangu, hebu nikuulize kwanza. Hapo umepajuaje?
Ee Mungu wangu, shetani mbaya sana huyu aliyomo ndani ya huyu mama. Mungu muokoe.
Baba, katika jina la Yesu, Baba katawale Mungu wa majeshi Yehova. Hichi nacho ni kikombe kizito ndani yako Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Niondolee hichi kikombe.
Jambo. Mimi ni mja wako. Nitetee kwa kila hatua, Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Niondolee hili jaribu ulionipa. Niondolee hili jaribu ulionipa katika jina la Yesu. Niondolee hichi kikombe. Niondolee hichi kikombe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba katawale ndani.
Jonas, hawa watu wanakaa wanajuana siku nyingi sana. Tena kwa muda mrefu mrefu kwa hivi. Sasa haiwezekani. Ghafla tu mke wangu anabadilika. Tena baada ya ndoa anakuja kubadilika. Ni nini hichi?
Hapana mchungaji, usiruhusu imani hiyo ikakutawala. Kaa tafakari, omba Mungu akupe ujasiri ya kuvumilia na kuyavuka haya.
Lakini mchungaji Jonas mkono kuvumilia kama hivi. Watu wanakumbatiana kabisa kwenye watu. Hasa kama ilikuwa sio kweli na wajua ni nani mchungaji alikataa.
Lakini mchungaji, si uliona na wewe mkeo jinsi alivyokuja pale? Hebu sala za Mungu zikutawale mchungaji.
Hapo kuna kitu mchungaji.
Hapana.
Kuna kitu. Kuna kitu. Mimi sasa hivi kwa nimechoka kabisa palipokuwa na sihitaji kabisa mambo. Kama nataka basi mchukue mke wako wa pili, japokuwa na nini niruhusu.
Hapana mchungaji. Hapana. Usiruhusu shetani.
Ah no. Hata shetani hayupo. Kwa sababu unavumilia mtu mpaka unachoka.
Hapana.
Vipi ndio mtu katika hali nzuri, ghafla akabadilika sasa hivi anaimba wimbo wa mchungaji mwenzangu tu muda wote, sasa ndio juzi kwa macho yangu naona kitendo kama kile. Bora unadhani bora Mungu alikuwa ananiachia nimekaa tupu na ni bila mke peke yangu. Na nitaomba hilo tu sasa.
Hapana.
Mjibu akili kabisa.
Usimpe nafasi shetani mchungaji.
Unaweza kupata stress, ukapata akili mbaya mpaka kushindwa kuhudumia wanakondoo.
Hapana.
Mke wangu, unajua najitahidi sana kuvumilia na mambo yamekwisha hivi kimya kimya, lakini kuna kitu kinanikereketa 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 hapa mpaka nashindwa kuvumilia. Najitahidi sana ishe tuanze maisha mapya, lakini kusema ukweli, Nyambura, umenikosea sana. Na sijui kwa nini ulifikia stage ya kumdhalilisha kiasi kile. Mimi sijui ulikuwa na maana gani. Haki ya Mungu.
Tokea hapo nimeambia wewe, hii mbio yenye ulianza, tangia uanze hii mbio sijui ni Olympic unaenda ama ni nini? Niliambia wewe, I don't love you. So ni nini unakaa unasumbua mimi? Ni yule nimependa, David. David ndio nimependa. Ni kitu moja usaidie mimi nipate yeye. Please, saidia mimi nipate David.
Unajua nilikuwa najiuliza kila siku, hivi inatokeaje mpaka mtu anamuua mwenzake na mtu anamuua mtu ambaye alikuwa anaishi pamoja kwa nyumba ya nyumba? Nikajua hawa wanakuwa wendawazimu tu au bangi au vichaa. Sasa ndo najua kumbe huwa anakuwa anavurugwa kama mimi navurugwa hivi, huwa anakuwa namna hiyo.
Unataka uue mimi? Uue mimi? Mimi ni Mungiki. Na Mungiki sijaiona Mungiki akikufa. Uko kaa skeleton. Na unataka ukuwe na bibi mwenye yako na madiaba kama mimi. Warning. Ukiongea tena David mbaya, nokona bura ikaumadheni. Utaona mvua ikitoka chini ikienda juu. Ni hiyo nimeambia wewe. Unaweza aje penda bibi yako kama mimi? Eh? Wewe guka nikupeleke wapi? Guka, unaenda wapi na mimi? Ni David nimependa, sio wewe. Umekaa kazeeka, umezeeka zeeka hapa kaguka. Nafanya nini na wewe guka? Guka ni ya nini? Eh.
Tosha, walikuwa nimepatikana.
Ameanza kutengeneza chuki sana juu yako mchungaji. Inabidi busara itumike ili kumrudisha sawa.
Shetani anataka kujaribu kutugawanisha. Hii ni hatari sana. Tulimwombea apate mke, lakini sasa badala yake kapata ibilisi.
Tuna haja ya kukaa kuzungumza naye kwa kina ili hii nafsi imtoke.
Napata wakati mgumu sana mchungaji.
Karibu. Oh, amen.
Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amen. Karibu.
Habari ya uzima?
Nzuri, vipi hali? Karibuni, karibuni.
Sana. Mnaendeleaje hapa?
Jambo, habari za huko unakotoka?
Tunamshukuru Mungu, familia.
Ndio, wote jambo.
Asante sana mchungaji, asante sana. Eti.
Wow! Karibu.
Ni mimi utakuwa umepata.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakemea pepo mchafu, nakemea katika jina la Yesu Kristo, nang'oa na kusambaratisha, nagharikisha katika jina la Yesu Kristo. Nakemea pepo mchafu, nakemea katika jina la Yesu, nakemea kuanzia sasa, natiishia nguvu zote za giza, nakataa katika jina la Yesu Kristo, nakemea katika jina la Yesu. Baba, tawala Bwana, tawala Mungu wa majeshi. Pia nijaribu tu Mungu wa majeshi Yehova, tawala Mungu wa majeshi mfalme wa amani. Niondolee hili jaribu Mungu wa majeshi mfalme wa amani. Hebu tawala sasa na mapenzi yako Bwana, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Ni mimi utakuwa umekujia. Nafikiri saa hii hiyo pepo imeenda, sasa ni kwako utaenda. Si ndivyo?
Ee Baba, nitetee kwa kila jambo, maana pia hii ni jaribu ya Yehova Mungu wa majeshi mfalme wa amani. Ee Baba, nitetee Bwana, nitetee Mungu wa majeshi mfalme wa amani, nitetee kwa kila jambo ya Yehova, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Joshua, naamini pia hii ni jaribu, pia tutapita, tutalipita, tutalivuka.
Naam, mchungaji.
Piga moyo konde, sisi ni wa Mungu tu, sisi ni wa Mungu tu. Tuwe na imani kuwa sisi ni washindi na tutalishinda ili katika jina. Kuwa na imani iliyotulia, ili ni jaribu tu mchungaji, litapita. Naamini Mungu ni mwema kwa kila hatua, pia kwa kila jambo.
Amen. Simamisha, karibu. Jonas, karibu.
Baba wa mbinguni, nipe ujasiri, nipe ujasiri kwa yote. Pia ni mapito tu, nipe ujasiri niyashinde haya. Pia ni majaribu tu yote haya. Ee Baba, niongoze, nipe mwanga ulio sahihi ndani yangu, nihurumie Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Weka amani ndani ya moyo wangu, Roho Mtakatifu akae ndani yangu. Najua ni mapito nitapita, ila Roho Mtakatifu akae ndani yangu. Asante. Nakuomba sana tena sana, ondoa hofu juu yangu mchungaji. Mimi na wewe tumetoka mbali, toka tuanzishe kanisa hili mpaka wa leo tumepitia mengi magumu, lakini hili pia ni jaribu jipya katika ulimwengu.
Mchungaji, unajua nilikuwa sijajua mambo haya. Na yalikuwa mageni sana kwangu. Naingia, nalala, natoka, nimesafisha vyombo vyangu, nimetoka, nimefua nguo zangu, nilikuwa naona mambo ya kawaida. Lakini sasa ndio nimejua kwamba mke anauma. Unajua kuna mambo mengine yanavumilika, ipokuwa ni magumu sana. Lakini kwa hili, hebu jaribu tu wewe mchungaji, vuta taswira kwamba haya mambo, hili jambo lilikuwa liko kwako, linakutokea wewe na unafanyia wewe, ungekuwa katika hali gani?
Ni kweli mchungaji, lakini huyu mwanamke ni wazimu wake tu. Sikuwahi kumuona kabla ya, nimekuja kumuona kwenye ndoa tu.
Mengine hata kusema na shida mchungaji, lakini kwambie tu, tangu nimuoe huyu mwanamke, yaani tangu siku ile ya ndoa, hata unasema muda gani mpaka leo unamuona hivi, hajawahi hata siku moja kulala kitandani. Can you imagine? Can you believe it? Unaona mikono yangu hii mizuri mitakatifu na inapasa kushika vizuri na ile kama mke wangu ni haki yake. Hakuna mkono wangu hata mmoja umewahi kugusa kuitaka hata kidogo. Maisha gani haya?
Sisi ni wanaume mchungaji. Tulianza na Mungu, naomba tumalize na Mungu. Najua haya mwisho mtu atafika. Mchungaji.
Nyambura mke wangu, bora unge concentrate kwenye kunywa pombe na mawiski yako na mawaini yako namna hii moja kwa moja, wala singekutatiza. Ngo nikuta umezidiwa na pombe, nitakubeba, nitakwenda kulaza mke wangu asubuhi, kuliko kumtamani na kumtaka mme wa mtu ambaye ana familia yake, tena mchungaji. Unanidhalilisha, unanidhalilisha Nyambura. Eh? Kwa nini unakuwa hivi?
Sisikii kuongelesha mtu. Unaweza acha mimi.
Nyambura mke wangu, naomba unisikilize.
Toa hiyo mkono penye umeweka.
Natoa, lakini naomba unisikilize kidogo. Nyambura my love. Naomba kwanza usikize baby. Naomba nikwambie usikie. Eh? Naomba nikwambie ukweli kwamba nakupenda. Naomba nawe vile unipende. Nakuomba unipende. Pendo la dhati. Pendo la mke na mume. Wewe ni mke wangu, tumeoana kwa halali kabisa. Na tuinawirishe ndoa yetu. Ndoa yetu ni halali, inajulikana mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Eh? Ujitahidi utengeneze ndoa yako iwe nzuri na familia nzuri na watoto wazuri kama wao. Bali ni familia na mke na watoto wake. Kwa nini unamtamani? Eh? Kwa nini hutaki kuifagilia na kuishikilia ndoa yako ili nawe utengeneze familia yako kama ilikuwa familia ya wale wengine?
Don't touch my body. Alafu wewe David ni wangu. Ana bibi. David ni wangu. David ana familia ingine. Mwenye yako pale ni house girl. Mimi ni wake. From now mimi ni Nyambura David. Na siku ingine ukiongea David vibaya, sitaacha wewe ukiwa mzima. Sitaacha wewe.
Mungu wangu, nilikuwa nafikiria umenipa ufunguo wa maisha, kumbe umenipa ufunguo feki.
We!
Nini?
We! Unaweza aje fananisha mimi na machuma? Mimi ni kifunguu. Mimi ni kifunguu. Unafananisha mimi na machuma? Unaweza fananisha mimi na machuma? We, ukiongea David vibaya, utajua nilipigana Mungiki. Nilipigana Mau Mau. Sisi tunakunywaga damu. Uongee David vibaya.
Mimi mtumishi wako Joshua, nimepiga magoti yako nyenyekevu kubwa sana. Ee Bwana Mungu, nakuomba nihurumie, nihurumie Mungu, nihurumie mimi mja wako, nihurumie mimi mtumishi wako, na pia unisaidie na haya majaribu ambayo yanipata, kwa sababu sasa yamezidi, yamezidi Baba. Ni bora hata nifika niko peke yangu kwa sasa. Nakuomba Baba unisaidie, unisaidie Baba. Nitafika wapi? Nimejitoa kwa ajili yako, mimi mtumishi wako mwema kwako, nimefunga huko nyuma, sasa Tena kufunga. Maisha gani bwana Mungu? Nakuomba sana niokoe. Nakuomba sana nihurumie. Kama mimi sikuandikiwa huyu mke, basi bora tu niendelee kuishi tena peke yangu. Na wewe ndio wajua Baba, hamna mwingine. Naomba yote haya kupitia kwa uongozi wako.
Baba wa mbinguni, wewe ni mwenye rehema.
Baba, wewe ni Baba na utabaki kuwa Baba. Baba wa milele na rehema zako hazina mpaka. Unanyesha mvua kwa wema na waovu.
Tunafunga na kuomba kwa ajili ya ndugu yetu Mchungaji Joshua. E Baba, tizama magumu anayopitia katika ndoa yake. E, nyosha mkono wako.
E Baba, tizama ndoa ya mchungaji Joshua unapompatia mateso na tabu. Inawezekana una sababu kuruhusu jambo hili kwa mtumishi wako. Baba, sasa mkono wako ukaonekane katika ndoa hii. Asante kwa ukuu wako Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Utawale ndani ya ndoa hii Bwana, ukaonekane Bwana, ukajidhihirishe Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Tenda miujiza sawa sawa na mapenzi yako Bwana, maana jina lako jema Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Wewe ni mwingi wa rehema Yehova. Katende Bwana, katende Mungu wa majeshi, katende mfalme.
Nyambura, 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 Nyambura! Mke wangu, where are you going? Eh? Unajua kwamba leo ni Jumapili. Leo ni siku ya ibada kuu. Eh? Na tunapaswa kwenda pamoja. Ni faraja na ufahari kuona mimi mchungaji naingia kanisani nikiwa na mke wangu. Sasa mbona umeniacha mami? Eh? Halafu si ulikuwa unakwenda mke wangu. Umevaaje hivyo? Hivi hizi ndio nguo za kwenda nazo kanisani kweli? Kweli sema heshima mama. Eh? Hebu kabadilisha nguo hizo zote kanisani.
Yaani una shout. Mbona una shout kama unaita dogi?
Ah, sikuwa na maana.
Una shout kama unaita dogi? Okay. Nitavaa hiyo nguo unataka. Na nitaenda hiyo church yenye unataka. But niende kama Mrs. David.
What?
Are you ready?
Nyambura mke wangu. Jivunie kuwa mke wangu. Wewe ni mke wangu. Wewe ni Mrs. Joshua. Kwa ufupi ni Mrs. Josh. Jivunie hicho mama. Achana na yule, yule yuko na mke wake, yuko na familia yake, yuko na watoto wake. Asikuzuzue. Hey my dear.
No. Wake ni mimi. Wake ni mimi. Dunia mzima inajua mimi ni wa David. David ni wangu. Sawa? Mimi ni Mrs. David, Mrs. Josh. Wachana mimi. Na wache kuwa una shout shout ukiniita ukiwa I'm not a dog.
Atakuwa ameshindwa hata kuja kwenye ibada.
Maskini mchungaji mwenzetu anapitia wakati mgumu sana.
Ni kweli. Naomba twende.
Sasa hivi au baadaye?
Hapana.
Kweli mtumishi.
Mchungaji. Baba mchungaji. Baba mchungaji. Mchungaji.
Mchungaji, umeingia saa ngapi? Karibuni.
Nashukuru sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mtawazeni.
Asante vipi? Karibuni jamani. Ni faraja kubwa sana kuona sasa hizi.
Asante sana. Nashukuru sana.
Karibuni basi mkae kidogo.
Mchungaji. Na sisi ujio wetu kuja hapa baada ya kuwa hujafika ibadani.
Ndiyo.
Shida nini?
Baba mchungaji, nashukuru Bwana amekupa ufunuo. Umejua yale ambayo yanasibu kwa kweli. Kusema kweli siko vizuri. Na kilichonisibu ni matatizo ndani ya nyumba yangu.
Nilikuwa nimeamka vizuri na nikajitayarisha nikijua kwamba leo ni siku ya ibada, ni siku kubwa kwetu sisi Kristiani, ambayo ni Jumapili.
Amina.
Basi wakati naweza kuvaa shati, namuona mke wangu Nyambura anatoka. Nikaanza kumwita kwa sababu lazima tutoke pamoja. Nikamkuta nje. Mke wangu, where are you going? Unajua kwamba leo ni Jumapili. Nikamwambia vipi? Leo ni siku kubwa sana, tunapaswa kwenda pamoja kama mke na mume. Lakini kuja kumwangalia hata nguo alikuwa amevaa ni shetani tu. Halafu si ulikuwa unakwenda mke wangu, umevaaje hivyo? Hivi hizi ndio nguo za kwenda nazo kanisani kweli? Sasa ikanibidi nimsihi pale arudi akabadilishe nguo, avae nguo yenye heshima na adabu, ili twende wote kanisani. Majibu aliyojibu hapo hayakuwa mazuri.
Nitavaa hiyo nguo unataka na nitaenda hiyo church yenye unataka, but niende kama Mrs. David.
What?
Are you ready?
Hayakuwa mazuri, na baada ya muda nikamwona anatoka bila kujali na kuondoka. Kwa mchungaji, bado nilikuwa na courage ya kusema bado nitakwenda kumwona Bwana kuongea naye.
Amina.
Lakini nilipofika getini kwangu, nguvu zote zimeniishia. Nikageuza na kurudi, na kuanzia muda nilikuwa niko hapa, sijaenda popote. Na sijui hata mke wangu alikuwa anajua wapi sifahamu. Haya ndio ambayo yananisibu kwa kweli. Ambacho nilitegemea Mwenyezi Mungu amenipa kiwe cha furaha na faraja, sasa kimekuwa ni adhabu kwangu, kimekuwa ni mateso kwangu. Na tangu muda niko hapa, furaha na faraja yangu ni nini kuwa amekuja kuniita, lakini nilikuwa sina sijui chochote. Hata sijajua mmeingia saa ngapi, mmefungua mlango saa ngapi, hata sijajua. Hapa mchungaji.
Mchungaji, mimi ninachokiona wakati wote, muda wote, shetani yuko kazini. Na usipokuwa mcha Mungu na usipokuwa na Mungu ndani yako, lazima kuwa kwa staili na mwabudu Mungu gani? Ni Mungu gani asiyetoa majibu yaliyo sahihi? Lakini nitakupiga moyo konde.
Amen.
Nitakuwa sikufuru hata siku moja. Maana najua kuwa haya ni mapito, haya yatapita na maisha yatasonga mbele.
Amen.
Kwa hiyo wakati wote, muda wote, shetani yuko kazini.
Amen.
Je, tumshinde kwa njia gani? Tupige moyo konde.
Amen.
Mungu tunayemwabudu yu hai mpaka sasa.
Amen. Amen.
Na katika maisha tunayoishi haya, bila huyu Mungu hata ipumzi usingepata.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tumshukuru kwa kila jambo.
Asante sana.
Yaweza kuwa anayejua ni Mungu, ili chaguo anajua Mungu.
Amen.
Umelichagua wewe, Mungu amekupa wewe. Zidi kuomba. Kama ni chaguo sahihi kwenye familia hii na kwenye nyumba hii, Mungu atatenda miujiza ndani yake.
Amen. Amen.
Tuombe kidogo.
Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. The number you're calling is currently not reachable. We will notify the customer that you have called.
Mama hapana kutembea usiku. Mke wa mtu anatembea mpaka saa hizi usiku wa manane. Unatafuta nini? Tena bado mke wa mchungaji mwenye heshima zake, mwenye kanisa lake. Jesus Christ. Alafu nalaumu majambazi, wanyongaji, sisi wenyewe tunajitaka, tunataka jamani. Hivyo kwa sisi kama nyumbani na nani ingemtokea. Hebu ndio kweli hili.
Rushwa imepatikana safari hii. Na uchungaji wangu wote leo na yenyewe sasa inatembea. Sasa simu kafunga. Kwa nini kafunga? Eh? Nyambura. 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 Oh, tu. Nyambura. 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 Amka mama, amka, umelala varanda hapa. Amka basi pale ndani. Amka. Hata si mrudi saa ngapi? Ni mrudi saa ngapi mke wangu? Eh?
Niko prison. Hii nyumba ni nini? Mtu hawezi kuwa free. Niko prison.
Hapana ndio, nakutahadharisha kutokana na usalama wako. Jitahidi unarudi mapema mama. Usiku uko nje sio kuzuri. Sasa kuzingatia wewe ni mwanamke. Eh? Msaidie mimi.
Ako wapi David? David. David. Ni hivyo, eh? Nimekuja sahihi. Nitajiua mbele yako. Nitajiua mbele ya macho yako. Ni nini? Huwezi penda mimi? Mimi si msupu, siko na madiaba. Eh? Kwa hii world sijaipenda mtu mwingine, ni wewe tu. So nimekuja uweke mimi kwa nyumba, nikuwe bibi yako because I love you. Wewe siona venye niko nasumbuka, nitatanga tanga, nitatanga tanga mpaka siku gani? Eh? My dear, ni nini mbaya na wewe? Ni nini?
Nisikilize mama. Mungu wetu ni mzuri sana. Tena ana huruma na msamaha kwa kila mtu. Niahidi jambo moja. Kabla sijakuweka ndani, nimekubali kuoa kuwa mke wangu. Umeelewa?
Yaani asante. Asante. Asante, asante. Asante. Asante sana, asante sana, asante sana.
Sasa alikuwa anakata nini? Leo kwa macho yangu na bila kusimuliwa namuona huyo hapo. Eh? Jamani. Lakini mimi siwezi kugombania mwanamke. Ni bora nimwachie tu.
Naomba ukubali kuokoka na umpokee Yesu maishani mwako. Na uniambie utakuwa mke bora na mwema kwa mumeo pia.
I promise, I promise.
Utaacha pombe na utawajibika kama mke. Niahidi.
Juu yako nitafanya everything. Juu yako umependa mimi kwa bibi yako, nitafanya everything. I promise. Nitaacha ile yote mbaya yenye upendi. Juu ya wewe nitaacha everything.
Basi nataka ufungue moyo wako wote kwa Mungu. Kwa imani, kama uko tayari, piga magoti chini.
Magoti nimepiga. But promise me, nikiokoka nitakuwa bibi yako forever and ever. Please.
I promise, ukiokoka utakuwa mpya. Kila baya litakuwa zuri, kila lililo kuu litakuwa jipya. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Na ng'oa na kugarikisha kila aina nguvu za giza. Roho zote nazikataa katika jina la Yesu Yehova. Baba, ukatawale ndani ya mwili huu Bwana. Tawala Mungu wa majeshi, na ng'oa kila aina nguvu za giza na gharikisha katika jina la Yesu. Roho zote chafu nazitawanyishe kuanzia sasa. Baba, ukasafishe katika jina la Yesu. Ukasafishe Bwana ndani ya kiumbe huyu Bwana. Baba, ni mjaa wako Mungu wa majeshi, mfalme wa amani. Tenda miujiza ndani yake. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Karibu. Karibu.
Vipi una nini?
Nimeandalia wewe chakula. Bebe ile chakula ya kwenu.
Toka lini unaniambia chakula?
Oshe. Karibu. Wewe ni bwana yangu.
Ah, unaona mteo shetani tu hapa. Shetani sitaki. Shetani toka, kaa mbali na mimi. There's something, kuna kitu tu hapa leo.
Ah, sio hivyo.
Ah.
Sasa ngojea mimi.
Nenda kwa nini? Unajua wachungaji, mimi nimewaiteni hapa leo. Na nimewaiteni kwa dhati ya moyo wangu. Na hakuna haja ya kunificha kitu. Sasa nataka kitu kimoja tu leo hapa. Nataka mniambie ukweli. Ukweli weke wazi hapa. Sitaki chochote kingine. Mna mpango gani na mimi? Leo mweke mbivu na mbichi hapa tujulikane moja kwa moja. Sina haja ya kitu kingine. Kwa sababu hakuna haja ya kutumia mwanamke kwa ajili ya kutaka kuniua kijanja. Hapana. Leo niko hapa. Nimalizeni kabisa bila shida yote. Nimalizeni tu, nijue moja. Ah.
Tatizo nini mchungaji?
Tatizo unajua wewe. Tena huna haja kabisa kuniuliza kinafiki kama vile ufahamu chochote. Unafahamu kila kitu. Kila siku mko mkata kuona huko kwa nini? Fanyeni kitu kionekane wazi. Naweza kushinda mimi, mkashinda mimi mtu mmoja mimi kwa nini? Amweni. Kwa sababu niliona kila kitu siku ile. Kila kitu Mungu kinafanya. Sasa usiulize kinafiki ambapo unajua kila kitu.
Ni kweli pastor. Uliona kila kitu. But hakuna chenye kilienda mbele. Hakuna kitu mbaya ilitokea. Ni maneno alipea mimi.
Sikiaje mama?
Yaani nimekuwa nyepesi, niko nyepesi sahi. Nyepesi ile mbaya.
Sasa sikiliza. Mungu ameweka ndoa moja tu mama. Mungu anapokupa baraka zake zipokee na kumshukuru. Usipozipokea anakunyang'anya na kumpa mwingine.
Alipea mimi maneno mazuri.
Amina.
Ikachoma kwa moyo. Nikaona hata niachane na bwana wenyewe juu nikukufa nitakufa. Kila siku ninapaki ninahangaika na stress. Ndio nimeona nikae na bwana yangu. So hakuna chenye kilikuwa mbaya. Ni kuchange nimechange. Hakuna chenye kilienda mbaya.
Na mbona niliona yote? Yote niliona kwa macho yangu mpaka mwisho. Na naamini kwamba huo ndio ukweli. Kwa sababu kuanzia jana nikaona mke wangu amebadilika. Amekuwa mcheshi, amekuwa mstaarabu, amekuwa muungwana, na kila nilipoingia pale nilipokea na kunitafadhalisha kwamba kuna chakula kwenye meza naweza kula. Nikashangaa sana. Lakini sasa ndo nimegundua kumbe hiyo ndo hali halisi. Basi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Asanteni sana. Asanteni kwa kufanya. Asanteni sana. Asanteni sana.
Kwa huruma ya Mungu
Ndiyo.
tumshukuru Mungu kwa huruma yake na pia kwa maombi.
Asante.
Ni mimi nitaomba. Leo ni mimi nitaomba.
Haya.
Baba, ni kwa jina lako yenye iko mzuri. Ni wewe ulichukua mawe ukafanya ikakuwa samaki. Ni wewe uliweka samaki ikakuwa moto.
Amen.
Umesamehe kila mtu.